Karibu mpendwa katika Kristo, katika tafakari yetu ya neno la Mungu siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka 2022. Na masomo yetu ya leo, somo la kwanza ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 2 na aya ya 7 hadi ya 14. Na somo la Injili ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4. Tusikilize Injili. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni. Neno la Bwana. Mpendwa katika Kristo, upendo ndiyo kiini cha maisha ya Mkristo na sala ni pumzi yake. Kwa sababu hii, baada ya kusema juu ya amri ya upendo, Yesu anazungumza juu ya sala. Ombi muhimu la sala ya Bwana lina maneno haya kama tulivyoyasikia, ufalme wako uje. Ombi hili linajumuisha maisha yote ya Kristo na kutufunulia makusudi ya ujio wake hapa duniani, yaani kuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na hii inatuonyesha vema namna ya kumpenda Mungu na jirani, kwa kuwa utamruhusu mtu kujifunua na kujikabidhi mzima mzima kwa Mungu, na kutoka hapo aweze kuwahudumia jirani zake. Yeyote anayefanya mapenzi ya Mungu na kujitolea kueneza ufalme wake duniani anaweza kuomba mkate wa kila siku. Mfano wa mkate huo tunauona katika Ekaristi takatifu tunayoshiriki kila siku, lakini pia katika lishe ambayo watu wote wanaipokea kwa pamoja mezani na mahali popote wanapokuwa katika shughuli za kila siku. Unapotimiza mapenzi ya Mungu na kulidhihirisha hilo kwa upendo thabiti kwa jirani yako, unaunganisha wanadamu wote, na ndani yake katika mtindo huo wa kijima tutashirikishana tuliyokirimiwa kiroho na kimwili, na ni aghalabu mmoja kati yenu atatindikiwa. Mungu atakupatia riziki yetu ya kila siku kupitia wenzetu tunaokuwa nao. Ombi lingine tunaloliona katika sala hiyo ni kuhusiana na msamaha kutoka kwa Mungu. Kila mmoja wetu ni mdeni mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu anajisikia na dhambi kwa Mungu, lakini tunapoitaka na kuipokea huruma yake, Mwenyezi Mungu anataka vile vile na sisi tuoneshe huruma kwa wengine. Mungu hutusamehe, lakini anadai kwamba tuhisi huruma ile ile kuelekea kwa wengine wanaohitaji kupata msamaha wako. Jinsi unavyokuwa na hamu ya kupata msamaha, mahangaiko unayokuwa nayo ndani yako kutafuta msamaha, ndivyo anayokuwa nayo vile vile ndugu yako. Unapokosea, dhamiri inauma, unakosa utulivu, hakuna amani, na hapo unatafuta kwa dhati kabisa huruma ya Mungu. Sasa kama unapenda kuipata huruma hiyo, nawe pia unapaswa kuingia ndani ya nafsi ya mwenzako na kuwa mjumbe wa huruma ya Mungu. Hii pia inaendelea kudokeza upendo wa Mungu na kwa jirani yako. Upendo wetu kwa Mungu unatusukuma kuitafuta rehema yake, na wakati huo huo kuionyesha rehema hiyo kwa wenzetu wanayotafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na mwisho tunakumbushwa kwamba kama tukijua hatari na tunyemelea, tunasali kwa Mungu atuongoze Kuyapita majaribu yote. Ufalme wa Mungu utakapokuja, matarajio yetu yote ya kibinadamu yatatimizwa. Mpendwa katika Kristo, sala ya Bwana ni muunganisho wa Injili na inaifupisha kwa namna ya kipekee. Ndio maana imekuwa sala rasmi ndani ya kanisa, kielelezo na chanzo cha sala nyingine zote. Tunapoisali kwa dhati na kwa kutafakari, tunajumuisha Injili yote katika maneno machache, yaani kuuleta ufalme wa Mungu na kumfanya yeye kuwa yote katika yote, na kuimarisha mahusiano yetu ya upendo baina ya binadamu wote. Tumsifu Yesu Kristo.